Naibu Gavana wa Kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amemtaja kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kama mlaghai mkubwa wa kisiasa kwa kuasi upinzani na kujiunga na serikali. Aidha, Katibu Mkuu wa ODM Edwin Sifuna akipinga matamshi hayo na kusema kuwa chama hicho kimo kwenye upinzani ndani ya muungano wa Azimio. Na kwa upande wake Seneta wa kaunti ya Kiambu Enock Wambua akipinga semi kuwa kuna uwezekano wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiunga na Rais William Ruto.
Kufuatia madai kuwa Rais William Ruto amekuwa akisaka mwafaka kufanya kazi na kinara wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka katika uchaguzi ujao.
Karibu sana Senator.
Sasa baadhi ya viongozi wa Wiper wameshikilia kuwa kamwe kiongozi huyu hawezi akaungana na Rais William Ruto kutokana na ukaidi wake, wakisema rais atakutana na Kalonzo Musyoka atakapokuwa akimpokeza mamlaka baada ya kumbwanga katika uchaguzi mkuu ujao.
Na hii fitina mnafanya kila wakati kusema ati oh, Kalonzo will join your government. I want to tell you, and I speak with authority of the party leader himself, that Kalonzo Musyoka is not joining your government at any one given time. And Kalonzo is not interested in meeting you.
Kalonzo, Rigathi na opposition tuko tumeshikana na tuko nyuma ya viongozi wetu.
Naibu Gavana wa Kaunti ya Machakos Francis Mwangangi akimzomea kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwa alichosema ni kuasi viongozi upinzani na sasa anafurahia marupurupu ya serikali na kuandaa Wakenya kuwa yeye ni kinara wa upinzani.
Saa hii wacheni niwaambie, kura ya Mount Kenya ni almost over 80 million. Hakuna rais Kenya ashawahi pita na kura kama hiyo. We are good to go with or without Raila. Sasa saa hii amekuwa akikataa akisema yeye sisi hatuko kwa serikali, lakini jana amesema mchana akasema sisi wacheni kutusumbua, tuachilieni tufike pale 2027 alafu mtatuuliza maswali. Sasa wewe unatetea serikali alafu kesho kutwa unasema you are not in government. Give us a break.
Hata hivyo, Katibu Mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amepinga matamshi hayo na kutetea msimamo wa chama hicho, akibaini wamo ndani ya muungano wa Azimio wala sio kwenye serikali kama inavyodaiwa.
Ndani ya muungano wa Azimio. Mimi namtambua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kama kiongozi wangu ndani ya muungano wa Azimio, na watambua hawa ndugu zangu wa Wiper kama ndugu zangu ndani ya muungano wa Azimio.
Viongozi hao wakizidi kuisuta serikali kwa kutumia visivyo mali ya umma, wakisema Kenya Kwanza imekuwa serikali fisadi zaidi kwa kuibia Wakenya pesa zao hasa kupitia mtandao wa eCitizen.
Nyinyi tunang'ang'ana na kina Enoch kusukuma ati pesa ikuje kwa counties, na mtu mmoja kupitia mtandao ya eCitizen anaiba bilioni 9. Can you imagine?
I have decided to seek the support of the people of Kitui County in the next general election to be held on Tuesday, August 10th, 2027, to serve them, to serve you as your governor of Kitui County.
Isaac Musyoka, Undugu TV.